Jeshi la polisi mkoa wa Singida linawashikilia watu wawili kwa kosa la kukutwa na nyara za serikali ambazo ni kichwa cha swala, nyama ya pofu kipande kimoja, ngozi ya pofu na titi moja la twiga. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Amon Daudi Kakwale amezungumza hayo leo tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2024 wakati akiongea na waandishi wa habari mkoani Singida. Mimi ni Bakari Chijumba.
Jeshi la Polisi katika kubaini, kuzuia na kutanzua hali ya uhalifu, watuhumiwa takribani 54 walikamatwa katika maeneo mbalimbali, na watuhumiwa hawa walikamatwa wakiwa wametenda makosa ya kijinai, ikiwemo watuhumiwa 8 walikamatwa na lita 48 za pombe ya moshi. Mtuhumiwa mmoja alikamatwa akiwa na mtambo wa kutengenezea pombe hiyo ya moshi. Watuhumiwa watano walikamatwa kwa kosa la kupatikana na dawa za kulevya aina ya mirungi kiasi cha gramu 3630. Watuhumiwa 10 walikamatwa kwa kosa la kupatikana dawa za kulevya aina ya bangi kiasi cha gramu 1049. Watuhumiwa 14 walikamatwa kwa kosa la kukutwa na mali zidhaniwazo kuwa ni za wizi, na kati ya hao watuhumiwa 7 walikamatwa na kukutwa wakiwa na pikipiki za wizi zipatazo 7. Na mtuhumiwa mmoja alikutwa na simu moja aina ya Infinix. Ndugu wanahabari, mtuhumiwa mmoja alikutwa na simu aina ya Google Pixel nyeusi na mtuhumiwa mmoja alikutwa na magunia 5 yaliyokuwa na viatu aina ya yeboyebo, na watuhumiwa wawili walikamatwa kwa kufanya shughuli za uganga wa tiba asili bila kuwa na kibali. Watuhumiwa wawili walikamatwa na nyara za serikali ambazo ni kichwa cha mnyama aina ya swala, nyama ya pofu kipande kimoja, ngozi ya pofu na titi moja la mnyama aina ya twiga. Watuhumiwa wawili walikamatwa kwa wizi wa redio sabufa 2, mitungi ya gesi 4, shuka 2, sufuria moja, na mtuhumiwa mmoja alikamatwa na vitu vya wizi ambavyo ni meza za mbao 2, meza za vioo 2, CPU 1 na monta 1. Vitu ambavyo ni mali ya shirika la Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii, yani NSSF. Mtuhumiwa mmoja kati ya hao wote niliowataja hapo juu alikutwa na mazao ya msitu, yani gunia 6, na mtuhumiwa mmoja alikamatwa kwa kosa la uzembe.